Bondia namba 1 kanda ya kati Laurent Segu maarufu kama Chatu anatarajia kupanda ulingoni Aprili 28 jijini Dar es Salaam kucheza pambano la utangulizi dhidi ya Juma Kijo katika pambano la kimataifa ambalo litatangazwa rasmi hivi karibuni. Bondia huyu kwa sasa anaendelea na mazoezi makali kwenye jimu ya Mambo Poa barabara ya 6 jijini Dodoma, tayari kwa pambano hilo la raundi 6 la uzito wa light. Nimezungumza na Segu na hapa anazungumzia maandalizi yake kuelekea pambano hilo.
Naamini wanaonifuatilia vizuri wananijua vyema kazi zangu, sina kazi mbaya, na pale tulipopungukiwa na ndo hivi tunavyoanza kutrainia madhaifu. Hivyo tutafanya ngumi ambayo burudani, pia tutafanya ngumi kazi. Hicho ndicho ninachoahidi mimi mashabiki zangu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Ndio. Kwa kuwa sijacheza muda mrefu na imani kabisa mashabiki wangu wanataka waone nini nimefanya, hivyo nitacheza. Nitacheza na hakika nataka nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo nitaonesha mchezo mzuri zaidi, nitacheza. Hii nafanya mazoezi nimpige mtu kama begi, panapo majaliwa KO hutokea, panapo majaliwa KO hutokea. Kutokana na nilivyojiandaa naamini hata fika raundi ya 5. Hicho ndicho nachoahidi mashabiki zangu. Namaanisha kwamba nampiga mimi, mchezo nitautawala katika raundi zote nitakazocheza naye. Mimi ndo nitautawala mchezo, nitampiga nitakavyotaka mimi. Nitapiga jab, nikijisikia kupiga jab nitapiga jab, nikijisikia kupiga light nitapiga light, nikijisikia kupiga uppercut nitapiga uppercut. Yaani nitacheza kama namfundisha. Ndio maana nasema nitampiga kama begi, maana nitacheza kama namuelekeza ngumi. Ndio.
Aidha, Segu ametoa rai kwa serikali na wadau mbalimbali kusaidia jiji la Dodoma kuwa na ulingo wa ngumi utakaowawezesha mabondia wengi kuonesha vipaji vyao.
Kikubwa hapa Dodoma mabondia tupo wengi. Kikubwa kila siku ninachoongeaga kikubwa kabisa ni ring. Ila tukipata ring naamini kabisa wadhamini wapo, tutapata ma sponsor na vingine vingi vya ngumi na ngumi zikaonekana kutoka mtaani hadi kimataifa. Kikubwa zaidi Dodoma kinachotakiwa ni ringi. Tukipata ringi hakika kabisa mabondia tupo wengi sana hapa Dodoma.